Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kutokana na kile ambacho tunakiita ripoti ambayo Rais Donald Trump kutokea nchini Marekani ameitoa leo hii, HB Media imebidi tuweze kuwaletea sasa namna ambavyo ameweza kuzungumza kwa kile ambacho kinaelekea na kinaendelea nchini Marekani. Siku ya jana aliweza kutoa hotuba juu ya nini ambacho kinaendelea nchini Iran, na akaweza pia kutoa tamko, lakini pia kutoa taarifa kutokana na kile ambacho tunakiita mauaji ambayo yamefanyika kutokana na shambulio ambalo linaendelea na limetokea siku ya jana pia nchini humo. Kwa kuwa mimi ninaendelea kuwa rais wa nchi ya Marekani, nitaendelea kuwa rais ambaye sitaruhusu mauaji ama matatizo mengine yoyote yale kuendelea kujitokeza nchini Iran. Lakini pia niko hapa kuambia ya kwamba Wamarekani wote hawana budi kuwa na furaha, lakini pia kuendelea kuwa katika msingi ambao utaidumisha zaidi amani yao. Hakuna Marekani ambaye amejeruhiwa wala kufariki katika tukio la jana ambalo lilikuwa ni shambulio la kigaidi lililoweza kufanyika nchini Iran. Tumejaribu kufanya uchunguzi na kugundua ya kwamba tumebahatika kuwa na usalama katika wanajeshi wetu wote, kwani hakuna ambaye aliumizwa na hakuna pia ambaye amefariki, isipokuwa tu matatizo madogo madogo ambayo yamejitokeza kama vile uharibifu wa mazingira na kambi ambayo nilikuwa ni kambi yetu ya kijeshi. Vikosi vyetu vya nchi ya Marekani na maaskari wote vimejilinda vizuri, jambo ambalo linatufanya tuzidi kujivunia kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia hakuna Marekani ambaye ameweza kuyapoteza maisha yake kutokana na taratibu ambazo tuliziweka nchini humo za kuweza kutoa taarifa, wanasema ni warning, yani ya kuweza kutoa taarifa tahadhari mapema kabla ya tukio. Ninasimama na kuchukua nafasi hii ili kuweza kuwashukuru Wamarekani wote kuanzia karne na awamu zingine zilizopita ambao wameendelea kusimama imara na vyema zaidi kuanzia mapambano yaliyokuwa yanajitokeza hapo Middle East mpaka kufikia muda na wakati kama wa leo. Nchi yetu ya Marekani haitoweza kuruhusu mambo mabaya kama haya kujitokeza. Wakati uliopita tuliweza kutoa onyo, lakini pia nashukuru serikali yetu inapambana kuhakikisha kwamba usalama wa watu wetu unazidi kuimarika zaidi. Hata hivyo pia Donald Trump ameendelea kuweza kutoa msisitizo wa watu kuendelea kujiweka katika hali ya usalama zaidi mahali popote pale walipo duniani kote, ili kuhakikisha kwamba vikundi vya kigaidi ambavyo vimewarenga zaidi wa Marekani basi havifanikishi shambulio lolote lile ambalo litapelekea upotevu wa maisha yao. Has_billion nimepata airtime, ikanibidi pia niweze kuwasogezea namna ambavyo mlorongo wa historia ya mahusiano baina ya nchi hizi ilikuwa, nikasema ni lazima nihakikishe kwamba nawasogezea karibu zaidi ili muweze kupata yanayoendelea nchini humo. Right now naomba niwaweke karibu na hii ili muweze kusikiliza ni kwa namna gani ambavyo hali halisi ya kivita ilianza.
Uhusiano kati ya Marekani na Iran umekuwa wa uhasama kwa miongo sasa. Mzozo huu ulianza mwaka 2053 wakati waziri mkuu aliyechaguliwa Mohammad Mossadegh aliondolewa madarakani kimabavu katika mpango uliotekelezwa na mashirika ya ujasusi ya Marekani na Uingereza. Miaka 26 baadaye, Shah aliyeungwa mkono na Marekani aliondoka kufuatia maandamano. Nafasi yake ilichukuliwa na kiongozi wa kidini Ayatollah Khomeini. Kuvamiwa kwa ubalozi wa Marekani mjini Tehran na kushika mateka wafanyikazi wa Marekani kulisababisha uhusiano kuharibika na Marekani kuweka vikwazo. Uhusiano ulikatika wakati mwaka 88 majeshi ya Marekani yalishambulia ndege ya abiria ya Iran.
Kulikuwa na ghadhabu nchini Iran wakati mwaka 2002 Rais George W. Bush alishutumu Iran kama sehemu ya muungano wa uovu pamoja na Iraq na Korea Kaskazini. Muda kidogo baadaye, Marekani ilishutumu Iran kwa mpango wake wa silaha za nyuklia. Vikwazo kadhaa viliwekwa ndani ya muongo uliofuatia kabla ya kutokea mwelekeo mpya mwaka 2013 wakati viongozi wa nchi hizo mbili walizungumza kwa njia ya simu kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 30. Kisha mwaka 2015 kukawa na makubaliano ya kimataifa. Iran ikakubali kupunguza shughuli zake za nyuklia na kuruhusu wachunguzi wa kimataifa na kwa upande wake kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Lakini miaka mitatu baadaye, Rais Donald Trump alitoka katika mkataba huo na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran. Mvutano tena ukazidi mwaka 2019. Marekani ilishutumu Iran kwa shambulio la mabomba ya mafuta katika ghuba ya Oman. Kisha majeshi ya Iran nayo yakalenga ndege bila rubani ya Marekani katika eneo la Strait Hormuz. Muongo mpya umeshuhudia uhasama huu ukikithiri kwa viwango ambavyo havijashuhudiwa tena. Kuuawa kwa kamanda wa jeshi la Iran Jenerali Qasem Soleimani na Wamarekani nchini Iraq. Mgogoro ambao umekuwa ukitokota kwa muda sasa umechukua mwelekeo hatari.
Kama ambavyo mmeweza kusikia, wengi wametoka na maneno yao pia, lakini pia taarifa zinaleta mkanganyiko juu ya idadi ya watu ambao wameyapoteza maisha yao, wakati nchi pinzani na Marekani ikisema kwamba wamefanikiwa kuweza kuangamiza na kuwaua wa Marekani wapatao 80. Lakini kwa upande wa Marekani, kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzoni, Rais Donald Trump amesema kwamba hakuna mwanajeshi na raia kutokea nchini Marekani ambaye ameuawa katika lile shambulio, lakini amekiri na kuweka wazi ya kwamba vitu ambavyo vinapatikana kwenye yale maeneo, yani eneo zima la kambi ya kijeshi ya nchini Marekani, ndo eneo ambalo limeweza kushambuliwa na kuweza kuharibiwa kiasi chake. Mimi ni Tage has_billion na kazi yangu ni kuwapasha kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. I'm out.
Uhusiano kati ya Marekani na Iran umekuwa wa uhasama kwa miongo sasa. Mzozo huu ulianza mwaka 2053 wakati waziri mkuu aliyechaguliwa Mohammad Mossadegh aliondolewa madarakani kimabavu katika mpango uliotekelezwa na mashirika ya ujasusi ya Marekani na Uingereza. Miaka 26 baadaye, Shah aliyeungwa mkono na Marekani aliondoka kufuatia maandamano. Nafasi yake ilichukuliwa na kiongozi wa kidini Ayatollah Khomeini. Kuvamiwa kwa ubalozi wa Marekani mjini Tehran na kushika mateka wafanyikazi wa Marekani kulisababisha uhusiano kuharibika na Marekani kuweka vikwazo. Uhusiano ulikatika wakati mwaka 88 majeshi ya Marekani yalishambulia ndege ya abiria ya Iran. Kulikuwa na ghadhabu nchini Iran wakati mwaka 2002 Rais George W. Bush alishutumu Iran kama sehemu ya muungano wa uovu pamoja na Iraq na Korea Kaskazini. Muda kidogo baadaye, Marekani ilishutumu Iran kwa mpango wake wa silaha za nyuklia. Vikwazo kadhaa viliwekwa ndani ya muongo uliofuatia kabla ya kutokea mwelekeo mpya mwaka 2013 wakati viongozi wa nchi hizo mbili walizungumza kwa njia ya simu kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 30. Kisha mwaka 2015 kukawa na makubaliano ya kimataifa. Iran ikakubali kupunguza shughuli zake za nyuklia na kuruhusu wachunguzi wa kimataifa na kwa upande wake kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Lakini miaka mitatu baadaye, Rais Donald Trump alitoka katika mkataba huo na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran. Mvutano tena ukazidi mwaka 2019. Marekani ilishutumu Iran kwa shambulio la mabomba ya mafuta katika ghuba ya Oman. Kisha majeshi ya Iran nayo yakalenga ndege bila rubani ya Marekani katika eneo la Strait Hormuz. Muongo mpya.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
Out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.